Unasikia pale?
Muri kumva?
Ukitaka kusadiki yeye ndiye Eliya,
Ushaka kumenya ko ari we Eliya,
aliye na masikio nasikia.
Niyumve.
Amen.
Amen.
Nataka fika mwisho.
Shaka gusoza.
Mungu asaidie sana.
Shaka gusoza.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Ufalme wa mbinguni
Ubwami bwo mu ijuru
unapatikana kwa wenye nguvu,
buratwaranirwa,
na wenye nguvu wanaingia kwa nguvu
kandi intwarane zinjizamo imbaraga Gushaka ubwami.
kuzitafuta. Nini niko nataka kusema?
Icyo nshaka kuvuga,
Ninakuelezea kama mwinjilisti.
Ndashaka kukubwira nk'umuvugabutumwa.
Neno hili nataka kuelezea kama mwinjilisti,
Iri jambo ndashaka kurikubwira nk'umuvugabutumwa.
Kueleze kama wenye elimu ambao wanatia neno hili na hapa na hapa na mwisho wanagombana.
Ntabwo ndivuga nk'umunyabwenge, abanyabwenge bashyiraho amacommentaires uku n'uku.
Na maili macommentaires wanapigana.
N'andi macommentaires barwanisha.
Neno nataka kuambia hivi, hata sasa
Icyo nshaka kukubwira, n'uyu munsi,
mwenye nguvu,
intwarane,
yule anayemwamini, anayejitoa kwa moyo, anayetafuta uso wa Mungu kwa kweli, anakatae dhambi, anachukia uovu wote, na anampenda Mungu kwa moyo wote, na anayeambatana na Mungu, moyo wake uko wazi, moyo wake anautia kwa Mungu.
uwizera, uwitanga n'umutima we, ushaka mu maso y'Imana, wanga icyaha, wanga ibibi byose, ukunda Imana n'umutima we wose, kandi wasezeranye n'Imana, mutima we urafunguye, mutima Yawushyize ku Mana.
Huyu ufalme wa Mungu ni wake,
Uyu, ubwami bw'Imana ni ubwe.
Hao ataupata ufalme.
Azabuhabwa.
Ufalme wa Mungu ni nini hapa?
Ubwami bw'Imana ni iki hano?
Ufalme wa Mungu ni nguvu za Mungu, nguvu za uungu, uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu, yale Mungu atendayo, mambo ya uungu.
Ubwami bw'Imana ni imbaraga z'Imana, imbaraga z'ubumana, présence y'Imana, Mwuka Wera, iby'Imana ikora, Amagambo y'Imana.
Haleluya!
Amen.
Ya haleluya!
Amen.
Ataupata.
Zabuhabwa.
Mitume walikuwa wenye nguvu, walijitoa katika maombi, walijitoa kuwa pamoja, walijitoa kulihubiri neno, walikubali kuuawa
Intumwa bari abanyembaraga, baritanze mu masengesho, baritanze kuba hamwe, baritanze mu kwigisha, bemeye kwicwa
kwa ajili ya Injili, hawakurudi nyuma.
kubw'ubutumwa, Ntibasubiye inyuma.
Critique za watu hazikuwarudisha nyuma,
Amagambo y'abantu yabasubije inyuma.
Maneno ya watu haikuwarudisha nyuma,
Amagambo y'abantu yabasubije inyuma.
Maneno ya dharau haikuwarudisha nyuma.
Amagambo yo kubasuzugura ntiyabasubije inyuma.
Walisimama wenye msimamo mkali,
Barahagaze bahagarara mu butwari.
Na Mungu akawatumia, na Mungu akawatumia, na Mungu akawatumia.
Mana irabakoresha. Mana irabakoresha. Mana irabakoresha.
Yo, haleluya!
Amen.
Jina la Bwana ipewe sifa.
Amen.
Hawakuangalia mambo ya shangazi,
Ntabwo bagiye bareba ibindi bintu,
mambo ya mkubwa yangu,
mureba kuri shangazi, kuri mukuru we,
ao patron wangu anasema nini.
Cyangwa ngo databuja aravuga iki.
Walijua patron wao ni Yesu,
Bari bazi ko sebuja ari Yesu,
na walitia macho kwa Yesu.
Kandi bari bashyize amaso kuri Yesu.
Ah, haleluya!
Amen.
Ya haleluya!
Amen.
Na Mungu akawatumia,
Mana irabakoresha,
kwa sababu hata mambo yote iliharibika,
kuko niyo ibintu byose byapfa,
ahadi ya Mungu ilikuwa pale pale,
amasezerano y'Imana yari ahari,
aliyosema na Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
Imana yavuganye na Aburahamu na Isaka na Yakobo,
aliyesema na manabii wa kale na mitume,
Ibyo Imana yavuganye n'abahanuzi ba kera n'intumwa, ibyo yavuganye na Mose,
aliyesema na Musa, ahadi zote zilikuwa pale pale.
Amasezerano yari ahari.
Ilibidi watu wasimame,
Byari bikeneye ko abacu bahaguruka, abantu bahaguruka, bagendere mu masezerano, Bakorere mu masezerano.
watu wainuke, watembee katika ahadi, wadumishe ahadi. Oh, haleluya!
Amen.
Ya haleluya!
Amen.
Sikia watu wa Mungu, Hata siku tuko nazo
Mwumve abantu b'Imana. No muri iyi minsi turimo,
haziko siku za kulala,
ntabwo ari iminsi yo kuryama,
ni siku za kuamka, tudumishe ahadi.
ni iminsi yo kubyuka, Kugira ngo dukorere mu masezerano.
Hata ilipofika siku ya Pentekoste,
Niko byagenze kuri Pantekote.
Roho akashuka, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaendelea na huduma.
Mwuka aramanuka, abantu buzura umwuka we, Bagenda bakomeza umurimo.
Haikuishia pale, Hapana.
Ntabwo byarangiriye aho. Oya.
Kafika hata nyuma ya mitume.
Bigera igihe cya nyuma y'intumwa.
Roho wa Mungu akaendelea kutenda kazi.
Imana ikomeza gukora imirimo.
Kama tunasoma katika Matendo ya Mitume,
Nk'uko dusoma mu Byakozwe n'Intumwa, dusoma umuvugabutumwa Filipo wagiye i Samariya.
tunasoma mwinjilisti Filipo alienda Samaria, Mitume wakafika pale, wakaombea watu uwezo, wakapokea kitu.
Intumwa zigerayo, basengera abantu, Bahabwa ikintu.
Ni kusema ni huduma ya kupokezana.
Ni umurimo wo kugira ngo abantu bakire.
Haleluya!
Amen.
Ni kupokezana.
Ni umurimo wo kugira ngo abantu bakire.
Niseme nini?
Mvuga iki?
Baba zetu waliotutangulia mimi
Ababyeyi bacu batubanjirije bahawe ubutumwa n'abamisiyoneri.
walipewa injili na wamisioneri, Wamisioneri Wasedo wa Norvege, wa Waingereza,
Abamisiyoneri Abasuweduwa, abavuye Noruveje, Abongereza,
wakawahubiri neno la Mungu lililo hai,
bababwiriza ijambo rizima, babasabira Umwuka Wera,
wakawaombea Roho Mtakatifu, nao wakajazwa Roho.
Buzura Umwuka Wera.
Ah, haleluya!
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Wakatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Bagendera mu mbaraga z'Umwuka Wera.
Indépendance ikafika,
Igihe cya indépendance kiragera, bwigenge.
kukawa mafundisho maovu mabovu,
Habaho inyigisho z'ubuyobe.
Watu wakaanza kusema, watu waliojisikia wenye elimu
Abantu batangira kuvuga, abantu bigize abanyabwenge baravuga,
wakasema, ah, Biblia ni kitabu cha wazungu,
Bibiliya ni igitabo cy'abazungu,
Ukristo ni dini ya wazungu,
Ubukristo ni iby'abazungu, twebwe abirabura dufite Imana yacu, Imana y'abasogokuru, Imana y'ababyeyi bacu.
sisi weusi tuna Mungu wetu, Mungu wa baba zetu, Mungu wa wazee wetu. Huyu ndiye Mungu.
Ayo niyo Mana.
Kanisa likayumbayumba,
Itorero ritangira kunyeganyega, Itorero ritangira kunyeganyega, abenshi baragwa,
likatikisika kabisa, wengi wakaanguka, waliojiita wenye akili, walimu wa masomo
abanyabwenge, abarimu
na wadirekteri na watu wengine wakaanza kuoa wanawake wawili, anza kunywa pombe kwa siri.
n'abaderegiteri n'abandi bantu batangira kurongora abagore ba kabiri, Batangira kunywa inzoga mu ibanga.
Ndio munasikiaka ile critique yenyewe wanasema Karambi,
Niko mujya mwumva iyo bavuga iby'Ikarambi,
ambao watu waliochanga msururu na pombe,
ba bantu bavangaga ikigage n'inzoga.
wakisha kunywa pombe Wanakunywa msururu,
Bamara kunywa inzoga bakanywa n'ikigage, barangiza bakaririmba.
ndio wanaimba Sawa signal yao.
Yari signe yabo.
Sijaiona nyingine siku na jana imetoweka.
Iyo babaga basinze ikigage n'inzoga nuko baririmbaga.
Na wenzao wanatega lisikio, wenzao wanatega lisikio,
Kandi abantu bagatega amatwi.
Wenzao
Bagenzi babo bakumva,
wanasikia, wenzetu wako kwa mambo pale.
Bakavuga ngo abacu bari ku kintu hariya.
Kanisa likayumbayumba,
Itorero riranyeganyega.
Lakini hata hivyo Mungu alikuwa ndani ya kanisa.
Ariko hamwe n'ibyo, Imana yari mu itorero.
Haleluya!
Amen.
Mungu alikuwemo ndani.
Imana yari mu itorero.
Nini nilikuwa nataka kusema?
Icyo nshaka kuvuga,
Wakati ukafika, pamoja na hiyo wakati, wampendao Mungu, wamtafutao Mungu, walio na wivu wa Mungu,
igihe kiragera, muri icyo gihe, abakunda Imana, abashaka Imana, bafite ishyaka ry'Imana,
wakaanza maombi,
batangira amasengesho, Batangira amasengesho.
wakaanza maombi. Siku moja Lembelembe ananipasha
Igihe kimwe Remberembe yarambwiye kuvuga
kusema yeye, yeye Lembelembe
ubwe Remberembe
na pamoja na pasela aliyekuwa Kasika zamani,
n'undi mupasiteri wari Kazika,
pamoja na wengine watatu,
n'abandi batatu,
na Enoch mwenye alikuwa Ngingu,
na Enoke wari Ndingo,
walikuwa wanakutana mupoli kuomba juu ya kanisa,
bahuriraga mu ishyamba gusengera itorero, bagira ishyaka, barasenga, barasenga, Barasenga.
wakawa na wivu, wakaomba, wakaomba, wakaomba. Ninasema habari yenye za huku ngambo yetu,
Ndi kuvuga amakuru y'aho ngaho, I Karambi.
ngambo za Kalambi. Wakaomba, wakaomba,
Barasenga, barasenga,
Roho wa Mungu akashuka.
Mwuka w'Imana uramanuka.
Haleluya!
Amen.
Roho wa Mungu akashuka,
Mwuka w'Imana aramanuka,
akakutana na watu,
araza abonana n'abantu,
sauti ya Mungu ikawa,
ijwi ry'Imana riraboneka.
Mtu akajua Mungu yuko nasema,
Buri muntu wese yumva Imana ivuga.
Akasikia, oh, kumbe si vya wazungu, kumbe ni Mungu.
Ese burya si iby'abazungu, Imana iriho.
Kumbe ni Mungu mwenyewe anasema.
Kuko bumvishe Imana ubwayo ivuga.
Roho akaanza sema.
Mwuka aravuga.
Ndio mmesikia habari wanasema hivi.
Mwumvishe amakuru ko bavugaga batya.
Kayungio.
Kayungiyo.
Kayungio.
Kayungiyo.
Kayungio ililetwa wakati wa uamsho.
Kayungiyo ni igihe cy'ububyutse.
Ambao kama unaenda unafanya dhambi kwa maficho, kufika mkanisa, jicho la Mungu linakuona.
Byashaka kuvuga ko iyo wakoze icyaha mu ibanga, ijisho ry'Imana ryakubona.
Na wanasema yote ulioyasema.
Bakavuga ibyo wakoze byose.
Niliwahadisia siku zilizopita.
Byabayeho mu gihe cyatambutse.
Kulikuwa mwalimu mmoja wa kanisa.
Hari umwarimu umwe w'itorero.
Na akatoka kwa masomo.
Ava ku ishuri.
Alikuwa masomo tu mwalimu.
Yari umwarimu.
Akaenda kwake unyumba.
Ajya iwe.
Akakuta bibi yake anaenda kumai.
Asanga umugore we agiye kuvoma.
Na amepakula ndagaa.
Kandi
Ndagaa zinaisha hivya.
Yarahishije indagara.
Anatia chungu pembeni.
Ashyira icyungo ku ruhande.
Na yeye akaacha anatelekeza chungu ya bugali kumoto.
Hanyuma ajya gutereka icyungo cy'ubugari ku muriro.
Akakimbia aende kamata ashote maji.
Ariko abanza kujya kuvoma amazi.
Bwana yake akafika.
Umugabo arahagera.
Huyo mwanamke ayasonga.
Aravuga ngo umugore nararika.
Mambo gani kwa baba ndugu yangu?
Ese ko yatinze?
Akafungua chungu.
Afungura icyungo.
Anakamata kijiko.
Afata ikiyiko.
Alikamata ile nani rushe ya zamani ya miti.
Afata rushe.
Anaingiza mundagala.
Yinjiza mu ndagara.
Chungu ya ndagala anakula.
Ararya.
Anaingiza anakula.
Yinjiza Yinjiza amararya.
Anaingiza anakula. Hivi kubala sikia bibi yake unakuwa anaimba.
Hanyuma yumva umugore arimo araririmba.
Anajipanguza ukingo.
Yumvisha azaririmba ihanagura ku munwa.
Anafunika chungu.
Apfundikira icyungo.
Anajikalia yake kukiti.
Aragenda yicara ku ntebe.
Bibi yake anaingia.
Umugore arinjira.
Bibi yake ufungula chungu.
Umugore afunguye icyungo.
Anataka kupakula mboga.
Agiye kwarura.
Anasema, nani huyu?
Aravuga, Ninde Wakoze muri iki cyungo?
mwenye aligusa mwa hii chungu? Mwenye aisha kula kwa hii ndagala zote hivi?
Ninde wariye indagara zari muri iyi safuriya?
Akamwambia, Nyamaza na wewe.
Arangije Aravuga ati ni abana.
Nyumba mwenye kwa watoto utaenda unasema. Si nyumba kwa watoto.
Si abana bakoze muri iyo safuriya.
Bakafanya haraka haraka baende kwa maombi.
Hanyuma bagira vuba kuko bari bafite amasengesho.
Soma saa 9 walikuwa wanaanza maombi.
Batangiraga amasengesho saa 9.
Banaenda kwa maombi.
Bajya ku masengesho.
Kufika kwa mlango wa kanisa,
Bageze ku muryango w'urusengero, ijwi ry'Imana riravuga, kanaka,
sauti ya Mungu nasema, fulani, rudia.
Subirayo.
Kumwizi, rudia.
Subirayo.
Anarudia.
Asubirayo.
Kwa sababu walikuwa wanatia wazee waende kutengenezesha watu mali.
Kuko bari bashyize abakuru b'itorero ahantu abantu bagomba gutunganyiriza.
Yule mwalimu anaingia.
Babona mwarimu
Nashangaa.
Arinjiye aho batunganyiriza.
Niko mwizi mimi?
Bavuga ngo ndi umujura.
Hapana, mimi aliko mwizi.
Ntabwo ndi umujura.
Siko mwizi.
Si ndi umujura.
Siaibaka.
Sindiba.
Anasema mroho yake mnasema.
Mu mwuka we haravuga.
Ah, kumbe hivi vitu ni vya bongo.
Mu mutima aravuga ati bya bintu ni ukubeshya.
Ah, ni vya bongo.
Barabeshya.
Tena anarudia mkanisa.
Agaruka mu rusengero.
Kufika kwa mlango.
Ageze ku muryango,
Tena sauti nasema huku mwizi.
Ijwi ry'Imana riravuga ngo subirayo uri umujura.
Umeiba ndagaa mchungu.
Wibye indagara mu isafuriya.
Kutubu.
Subirayo wihane.
Naye anakumbuka.
Asubirayo.
Ndio kwenyewe wazee wenyewe wanaungamisha.
Ageze yasanga aho abakuru b'itorero bihanisha abantu.
Anaanza sema, Mungu anisamehe.
Aravuga ati Imana imbabarire.
Kweli nilikula ndagaa
Mu kuri nariye indagara Mu isafuriya y'umugore.
mchungu ya bibi yangu. Bibi yangu alipokuja akaeleza ile yenyewe nasema nilisema.
Umugore aje, Avuga bimwe twavuze.
Nami sina neno, Mungu anisamehe.
Nta jambo rindi ry'isobanuro mfite. Imana imbabarire.
Akarudia mu kanisa. Akarudia mkanisa.
Agaruka mu rusengero.
Akapita. Yeye akapita.
Arinjira.
Akaingia sawasawa wengine.
Yinjira nk'abandi.
Saa ya kusema akaomba neno.
Mu gihe cyo kuvuga yaka ijambo.
Ase muache niseme.
Aravuga ati mundeke mvuge.
Hata wandugu yangu niwaambie.
Bene data mureke mbabwire.
Hata nimepata haya.
Nubwo nakozwe n'isoni,
Lakini hakika
ariko sinshidikanya, Imana iriho.
Mungu yuko. Na Mungu anasema.
Kandi Imana iravuga.
Haleluya.
Amen.
Akaanza eleza jinsi alikuta bibi yake anaenda kubai,
Avuga ukuntu yasanze umugore agiye kuvoma,
na jinsi alikamata ile mara tatu anakula ndagala,
n'uburyo yafashe umwuko agakoza mu isafuriya gatatu,
na kufia kumulango. Mungu anasema ye kama yeye ni mwizi.
N'uburyo Imana ivuze ko ari umujura.
Ninaamini Mungu yuko.
Aravuga ngo nizeye ko Imana iriho.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana ipewe sifa.
Amen.
Na wale walikuwa mwa hili kundi walikuwa na dharau kama Biblia ni kitabu cha wazungu.
N'abari muri iyo gurupe y'amasengesho basuzuguraga ko Bibiliya ari igitabo cy'Imana.
Nini nataka kusema?
Icyo nshaka kuvuga, n'uyu munsi Imana iraboneka.
Hata leo Mungu anaonekana. Ndio Paulo anasema
Niko Pawulo avuga.
Alionekana kwa Kefa,
Yiyeretse Petero, Kefa,
akaonekana kwa zaidi ya mitume,
yiyereka intumwa,
na nyuma ya wote alionekana kwangu.
na nyuma ya bose Yaranyiyeretse.
Haleluya.
Amen.
Na nyuma ya wote anaonekana kwangu.
Na nyuma ya bose nanjye yaranyiyeretse.
Nataka kuambia waliomo ndani ya kanisa la Chai,
Ndashaka kubwira abari muri uru torero rya Cyayi, N'uyu munsi Imana iriyereka.
Hata leo. Mungu anaonekana. Hata leo Mungu anaonekana.
N'uyu munsi Imana iriyereka.
Hata leo Mungu anatenda miujiza.
N'uyu munsi Imana ikora ibitangaza.
Hata leo Mungu anajidhihirisha.
Imana iriyishura.
Yo, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Paulo anatakia kanisa la Efeso,
Iyi Pawulo asengera itorero rya Efeso,
anatakia kanisa la Efeso
ararisabira.
Tena
Kandi
ndivyo tuonavyo na kanisa la leo,
ibyo tubona n'uyu munsi mu itorero, mu
akiomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya ufunuo,
Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ibahe umwuka wo guhishurirwa,
roho ya ufunuo
umwuka wo guhishurirwa,
ya kumjua Mungu,
kugira ngo muyimenye,
kujua Mungu vile alivyo,
mumenye Imana uko iri,
Mungu aliyemfufua Bwana wetu Yesu,
Imana yazuye umwana wayo, Imana yazuye umwana wacu Yesu Kristo, kandi ikamuzuza imbaraga
na tujue kile alichofanya ndani ya mwana wake, na uweza wa Mungu ulio ndani ya Kristo duniani na mbinguni,
n'ubushobozi buri muri Kristo, mu isi no mu ijuru,
na utawala wake jinsi ulivyo juu ya enzi zote.
Kandi ikamushyira hejuru y'ubutware bwose.
Nini nataka kusema?
Niki nshaka kuvuga?
Nataka kuambia hivi, Mungu wetu ni yeye yule zamani
Ndashaka kubabwira gutya, Imana yacu uko yari iri kera n'uyu munsi ni Yesu Kristo uko yari ari ejo, n'uyu munsi Ni iteka ryose.
mpaka leo. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kile kinachohitajika ni kumpenda.
Igikenewe Ni ugukunda.
Haleluya.
Amen.
Ni kumtii.
Ni ukumvira.
Haleluya.
Amen.
Uwe unayempenda Mungu wako kwa moyo wako wote,
Ni ukunda Imana yawe n'umutima wawe,
kwa akili yako yote,
n'ubwenge bwawe, N'ibyifuzo byawe byose.
kwa nia yako yote. Uwe mwana mtiifu unayetii neno la Mungu, usikilize sauti ya Mungu, uitii na utembelee hiyo sauti.
Ubu umwana wumvira, wumvira ijambo, wumva ijwi ry'Imana, wumvira, Kandi ugendere mu ijwi ryayo.
Si hayo tu,
Si ibyo gusa,
uwe mtu mpendaye Mungu sana.
uba umuntu Ukunda Imana cyane.
Ampendaye Mungu ni nani?
Ukunda Imana ni nde?
Jana tulisema Ni yule ashikalo neno lake,
Ejo twarabivuze. Ni ukomeza ijambo ryayo,
ni yule anayesikia anayetii amri zangu,
ni uwumvira amategeko yayo,
ni yule anayeongozwa na neno la Mungu kama taa,
ni uyoborwa n'ijambo nk'itabaza rye, nk'itabaza rye,
kama taa na nuru ya miguu yake.
N'itabaza ry'ibirenge bye.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema, kijana atanyosha njia zake namna gani?
Nicyo gituma uwanditse Zaburi yavuze, Umusore azenza inzira ye ate?
Ni kwa kulitii neno la Mungu,
Kumvira ijambo ry'Imana,
kulisikia na kulitii, itaacha maisha yako inanyoroka kama Mkristo wa kweli,
kuryumva no kuryumvira, ubuzima bwawe bukagenda bukiranuka nk'umukristo kuri, Nk'umwana w'ijuru.
kama mwenda mbingu. Mpaka leo sauti ya Mungu ingali inasema, sauti ya Mungu ingali inafunua, Mungu angali kati ya watu wake.
N'uyu munsi ijwi ry'Imana riracyavuga, ijwi ry'Imana riracyahishura, Imana iracyari mu bantu bayo.
Sikiliza,
Umva,
Yohana anasema ni sauti ya mtu asema Eliya,
Yohana aravuga, ijwi Jya urangurura mu butayu.
Yo, haleluya!
Amen.
Sikia sauti ya Mungu,
Umva ijwi ry'Imana,
ukatende yale Mungu anayotaka ufanye.
Ukora ibyo Imana ishaka ukora.
Tuinamishe vichwa vyetu,
Twunamishe imitwe yacu.
Tuiname mbele za Mungu.
Twuname imbere y'Imana.
Lile ninalotaka kusema,
Icyo nshaka kuvuga,
zingatia ahadi za Mungu.
Komeza amasezerano y'Imana.
Endelea kudumisha upungu kwako.
Komeza gukorera mu rukundo rw'Imana.
Endelea kudumisha ahadi za Mungu kwako.
Komera gukorera mu masezerano y'Imana.
Yale Mungu aliyotutangulia,
Kandi iby'Imana yasohoje,
kubali yatimizwe kwako.
Emera bisohore no kuri wowe.
Kubali wewe mwenyewe
Emera wowe ubwawe
uwe mapito ya Mungu.
Ube
Tu, wenye Mungu anapitia,
ube ahantu Imana ica.
Uwe mapito ya Mungu.
Imana igucemo.
Tumesikia jinsi Mungu alikuja na watu wake.
Twumvishe uburyo Imana yagendanye n'abantu bayo.
Mwambie hivi, unifanye kuwa chombo,
Umva, wibwira uti mpindura igikoresho.
Niwe mapito yako.
Niyo nzira yawe.
Ulionekana kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
Uko yiyeretse Aburahamu na Isaka na Yakobo, Iboneke no kuri wowe.
onekana kwangu. Ulionekana kwa watu wako zamani,
Yiyeretse abantu bayo kera.
Ulionekana kwa Paulo,
Yiyeretse Pawulo,
nami onekana kwangu.
Nanjye nyiyereka.
Unataka hayo? Unataka hayo? Unataka hayo? Haleluya ya haleluya! Ukitaka hayo,
Nushaka ibyo,
utayapata.
Uzabibona.
Ukiyatamani, yatakuwa yako.
Nubyifuza, Bizakubaho.
Ukitii neno la Mungu, kwa haya ninayokwambia,
Niwumvira ijambo, kuri ibi nkubwira,
jisalimishe mbele za Mungu.
Itunganye imbere y'Imana.
Jisalimishe.
Itunganye imbere y'Imana.
Neno linasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Ijambo riravuga, Muce bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana gukomeye.
Nyenyekea, shuka, na Bwana atakuinua.
Ca bugufi, ca bugufi, Imana izakuzamura.
Njoo,
Ngwino.
Inama, inamisha kichwa chako.
Unamisha umutwe wawe.
Mufike hapa mbele tuwaombee.
Muze hano imbere tubasengere.
Mufike hapa mbele tuwaombee.
Muze hano imbere tubasengere.
Njoo,
Ngwino.
Inuka uje,
Ngwino.
Jiunge na Mungu aliye hai.
Ihuze n'Imana.
Unayetaka Bwana,
Ngwino.
Tafuta uso wake.
Shaka mu maso y'Imana.
Takeni Bwana na nguvu zake.
Mushake Imana n'imbaraga zayo.
E nyumba ya Yakobo,
We nzu ya Yakobo, ngwino.
njoo, Njoo, Njoo.
Ngwino. Ngwino.
Tusimame sote,
Duhaguruke twese.
Tusimame.
Duhaguruke twese.
Inuka,
Haguruka.
Inuka, Njoo,
Haguruka. Ngwino, ngwino.
Tunaomba waimbaji watuimbie wimbo.
Turasaba abaririmbyi ngo baturirimbire akaririmbo.
Karibia, Fika hapa mbele.
Ngwino. Gera hano imbere.
Njoo,
Ngwino.
Damu yako yenye
Njoo.
Ngwino.
baraka inayotu
Njoo,
Ngwino.
mako
Simama uje, Simama na wewe, Karibia
Haguruka uze. Haguruka uze. Ngwino.
wewe, hata uko nje ya nyumba, ingia, utapata nafasi.
Nubwo uri hanze Iyi nzira urabona umwanya.
Karibu.
Ngwino.
Ulipokufa nastahili tauku na siwezi unioshe katika damu nipate Safi kabisa, safi.
Njoo. Njoo, simama ufike.
Haguruka uze.
Safi safi kweli.
Simama ufike.
Haguruka uze.
Njoo.
Ngwino.
Njoo.
Ngwino.
Unioshe, unioshe katika damu.
Njoo.
Ngwino.
Simama ufike hapa.
Haguruka uze.
Wazee wasimame waingie kati ya watu.
Abakuru b'itorero bahaguruke bafashe.
Yesu, Yesu livikwa miiba kuangikwa juu ya muti, ulivumilia mateso.
Tunakungojea. Karibu, karibu, karibu.
Tuguha ikaze.
Karibu, Yesu anakuita, karibu.
Ngwino witabe.
Karibu, karibu na wewe, karibu.
Tuguha ikaze, ngwino.
Njoo kwa Yesu haraka, njoo.
Ngwino kwa Yesu.
Nende.
Asante, asante. Karibu.
Ngwino.
Karibu kwa Yesu, karibu.
Guha ikaze kwa Yesu.
Unioshe, unioshe katika damu.
Karibu. Karibu. Asante. Karibu. Karibu.
Guha ikaze, ngwino.
Karibu. Karibu. Karibu.
Guha ikaze, ngwino.
Safi, safi.
Tunataka kuomba, tunataka kuomba.
Turashaka gusenga.
Lakini tunakungojea kidogo.
Turashaka gusenga.
Za Mungu.
Safi, safi kweli.
Karibu.
Unioshe, unioshe katika damu.
Karibu.
Nipate kuwa safi kabisa.
Tunataka kuomba, Lakini acha nikukumbushe, labda hakukunasa lile neno kama vile nililinasa mimi.
Turashaka gusenga. Ariko ndagira ngo nkwibutse, birashoboka ko ijambo ryari ritagukozeho nk'uko ryankozeho.
Mnenaji wetu alisema tutamani sana kukaa karibu na sanduku la agano,
Umwigisha wacu yavuze shaka kuryama hafi y'isanduku y'isezerano kugira ngo uvugane n'Imana.
Ili tuseme na Mungu. Kama Samueli alisema na Mungu, ni sababu alikaa karibu na sanduku la agano.
Nk'uko Samweli yavuganye n'Imana, Nuko yari ari hafi y'isanduku y'isezerano.
Sanduku la agano ni uwepo wa Mungu,
Isanduku y'isezerano ni présence y'Imana.
Na hauwezi kusema na Mungu
Ntushobora kuvugana n'Imana
katika ile hali ambayo uko nayo,
muri mu kumeze.
Na hakuna maisha ya amani, hakuna maisha ya baraka kwa Ukristo kama maisha ya kusema na Mungu.
Nta buzima bw'amahoro, nta buzima bw'umugisha, Nta buzima bwo kuvugana n'Imana.
Ukisema na Mungu utakuwa na uhakika ya vyenye uko amo,
Iyo uvuganye n'Imana, iyo uzaba ufite ibihamya by'ibyo urimo, uzamenya ko utayobye.
utajua kwamba hukudanganyika, Na shetani hawezi kudanganya au vitu ya dunia haviwezi kuvuta kamwe kutoka katika mapenzi ya Mungu kama unasema na Mungu.
Satani yakubeshya cyangwa ngo iby'isi bigukurure ko uri mu bushake bw'Imana.
Hata kusema na Mungu, Mungu anaweza kuonyesha hatari yenye iko mbele.
Iyo uvugana n'Imana, Imana ikwereka akaga kari imbere.
Neno neno lilinibariki sana.
Ijambo ryamfashije.
Tutamani kanisa kusema na Mungu, Tusiishi tu maisha ya kusikiaka ushuhuda ya wengine.
Itorero ryifuze kuvugana n'Imana. Ntubeho ubuzima bwo kumva ubuhamya bw'abandi.
Oh, Mungu alisema, Mungu alifanya hiki. Hapana, uishi na wewe ile maisha ya kusema na Mungu.
Ko Imana yakoze ibi yakoze ibi. Nawe baho ubuzima buvugana n'Imana.
Na kabla mlango wa kufunguka wa kusema na Mungu ni utakaso.
Ariko nta kundi kundi inzira yo kuvugana n'Imana yafunguka ukwezwa.
Ni utakaso, mpaka unatakaswa.
Ni ukwezwa. Ukwezwa.
Wakati Eli alikuwa anashafarakana na Mungu na watoto wake wanafarakana na Mungu, hakusikia tena sauti ya Mungu.
Eli amaze gutandukana n'Imana, abana be batandukanye n'Imana, Ntabwo bongeye kumva ijwi ry'Imana.
Lakini huyu Samueli alikuwa angali Moyo wake unamtegemea Mungu.
Ariko Samweli Ubwo umutima we wari utegereje Imana, Imana iramwihishurira.
Mungu akajifunua kwake. Kila mwenye anatengeneza kwa kweli, Mungu anajifunuaka kwake.
Kandi Imana yaramwihishuriraga.
Na hatua ya kwanza ni ile uko nafanya.
Nawe intambwe ya mbere ni iyi.
Unasikia sauti ya Mungu ndani ya moyo inakwambia uko na dhambi fulani,
Ubwo ijwi ry'Imana rikubwiye ko ufite icyaha,
na unakubali kwamba wewe uko mwenye dhambi, Mungu anaanza hatua ya kusema na wewe.
ukemera ko uri umunyabyaha, Intambwe yo kuvugana n'Imana iratangiye.
Na ikiwa unakataa mwito wa Mungu,
Ukeneye guhamagara kw'Imana,
ile saa ujue kwamba unafunga milango yote
Igifunga imiryango yose, Imana ntivugane nawe.
na Mungu hatasemaka na wewe. Kwa maana tunaacha nafasi hii kwa wale ambao wanataka waseme na Mungu.
Nicyo gituma tubaha uyu mwanya, ni ukugira ngo muvugane n'Imana.
Sijue kama uko mtu mwenye anaweza chukia aseme na Mungu hapa. Iko
Ese hari umuntu ugenda atavuganye n'Imana?
Kuko mtu mwana hawezi penda aseme na Mungu hapa?
Hari umuntu udashaka kuvugana n'Imana?
Sishie watu tunapenda Mungu aseme na shie.
Twese ntidushaka kuvugana nayo.
Sasa mlango njoo huu, njia njoo hii ya matengenezo.
Umuryango n'uyu, inzira ni iyi Gutunganya.
Mama, karibu.
Mubyeyi, ngwino.
Mungu alishasema na wewe, na ndio mwanzo ile.
Imana yavuganye nawe, Kandi iri ni ryo tangiriro.
Ataendelea kupanua ile njia ya kusema na wewe ikiwa unakubali mwito, unakubali ile hali yako, unakubali kutengeneza.
Iyi nzira iragumya ifunguka, ikubwira uko umeze, Emera gutunganya.
Njoo Yesu aseme na wewe.
Ngwino Yesu avugane nawe.
Karibu, karibu.
Ngwino.
Karibu.
Karibu, ngwino.
Tunaacha dakika chache kwa wale ambao wanataka waseme na Mungu.
Duhaye iminota mike abandi bashaka kuvugana n'Imana, ariko Imana ibakureho ibyaha byabo.
Kwanza Bwana awaondolee dhambi zao, Bwana awasamehe kabisa, wanawafungue. Bila shaka watasema na Mungu,
Kandi nta gushidikanya bazavugana n'Imana.
maana ndio njia moja wapo ya kukaribisha.
Ah, iyi niyo nzira yo guha Imana ikaze mu buzima.
Karibu. Karibu.
Ngwino.
Karibu, Tunakungojea tu.
Ngwino. Turagutegereje.
Najua mpaka pale Mungu yuko anasema na wewe,
Kandi tuzi ko Imana ivugana nawe,
anakufunulia hali ya moyo wako, anasema na wewe kwa dhamiri safi,
Imana iraguhishurira, kandi iravugana nawe mu ijwi ryayo ryo mu mutima.
na usifanye mgumu moyo wako.
Ntukomeze umutima.
Karibu.
Ngwino.
Asante mama, asante binti, karibu na wewe, karibu.
Kaze mubyeyi. Kaze mukobwa. Ngwino, karibu.
Njoo.
Ngwino.
Njoo kwa Yesu, Njoo useme na Yesu hapa, njoo useme na Mungu wako hapa.
Ngwino kuri Yesu. Ngwino uvugane na Yesu. Ngwino uvugane n'Imana.
Karibu.
Ngwino.
Ya, tunachoka haraka sasa. Walisema tusimame, wamoja walishaikaa chini.
Kandi bavuze ngo duhagarare, none bamwe bamaze kwicara.
Karibu, karibu, karibu.
Ngwino.
Asante.
Kaze.
Asante na wewe karibu.
Urakoze nawe.
Tunangojea wale wangali njiani, kisha tunaomba Mungu kwa ajili ya ambao wanakubali kwamba wanataka waseme na Mungu.
Turategereje abakiri mu nzira, hanyuma dusenga Imana kuko bashaka kuvugana n'Imana nawe.
Njoo na wewe useme na Mungu wako. Karibu.
Nawe ngwino uvugane n'Imana.
Mungu ni baba yako, anakupenda.
Imana ni so, iragukunda.
Shetani iko na kunongoneza kwamba hivi ni vya bure hivi, lakini njia nyepesi ya kusema na Mungu ni hii yenye uko unataka.
Satana kukwicira umumaro, ariko inzira yihuse yo kuvugana n'Imana ni iyi, ni ugutunganya.
Karibu, karibu, asante sana. Karibu, asante.
Ngwino, urakoze.
Karibu, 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 karibu mama, asante, asante, Asante nawe, karibu, karibu tu, karibu, Karibu tu.
Urakoze. Urakoze. Ngwino, urakoze. Ngwino, ikaze. Ikaze mama. Urakoze. Urakoze. Ikaze.
Asante, asante. Kama kuna mwingine asimame.
Undi nawe naze nahaguruke.
Tunakungojea, karibu, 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 mbingu ikufurahie na wewe.
Turagutegereje. Turagutegereje, ikaze. Ngwino ijuru rikwishimire.
Karibu sana, karibu sana, Karibu sana.
Ngwino ijuru rikwishimire.
Wamoja hii saa wanasikia kwamba tunawachosha sana,
Ah, hari abumva ko twabananije cyane,
lakini mbingu ziko zinafurahi
ariko ijuru riranezerewe,
na Mungu wetu anawavumilia. Ndio maana yuko naendelea kuwapulizia kwamba wasimame, wafunguke katika vifungo vya dhambi, waje watubu mbele za Mungu wako.
kandi Imana irabihanganiye. Icyo gituma ikomeje kubatera umwete wo guhagarara.
Asante sana, karibu, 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 asante, karibu tu, Karibu tu.
Ngwino. Kaze. Kaze. Ikaze. Kaze. Urakoze. Ikaze.
Kama hakuna wengine, basi tunaenda kuomba.
Tugiye gusenga.
Wachungaji wasogelee mahali hapa. Najua kama wazee wako wanaweza zungumza na watu mkutano.
Abashumba bigire hino. Kandi abakuru b'itorero bagumye baganiriza abantu.
Lakini Wachungaji wainue mikono tuombe Mungu.
Abashumba bazamura ibiganza.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wito mtakatifu ambao unaita ndugu zetu hapa, maana unawatakia mema, unataka Bwana kwamba useme nao. Asante maana wamekubali hali ya moyo wao na wanakuwa mbele za uso wako kuomba msamaha. Naomba katika jina la Yesu kwamba ukubali kila aliyesimama na kufanya hatua hii ya kusogelea kwenye msalaba wako, na mwombea msamaha katika jina la Yesu Kristo.
Samehe Bwana, samehe. Huyu mama ameteswa siku nyingi, shetani amemsumbua, lakini leo Bwana nakuomba dhambi zake zivutwe kwa damu ya Yesu Kristo, asafishwe. Ona haya huyu baba ambaye ameteseka mrefu na hii hewa ambaye msumbua, kwa jina la Yesu naye asamehewe. Naombea kijana ye Bwana ambaye unaona maisha yake yanakuwa maisha ya mateso kila siku, shetani anamtumikisha kinyume mapenzi yako. Ninamwombea kijana wa uhuru, kijana wako huru kwa damu ya Yesu Kristo. Namwombea katika jina la Yesu, nguvu za mauti zitoke ndani yake. Pepo hii ambaye msumbua kumusaidia, kumwezesha kutembea sasa katika mapenzi yako. Naomba Bwana mrehemu, naomba kwa damu atakasike. Takasa watu wako Bwana, safisha dhambi zao, osha mioyo yao, uwasamehe dhambi zao zote na kuziweka mbali katika ulimwengu wa kusauliwa. E Mungu wa rehema, warehemu Bwana, wewe ndio unajua mateso yao, unaona machozi wanalia kila siku Bwana, kutaka wanataka kutembea katika mapenzi yako, lakini wanashindwa kila mara. Njomba wanakuja hapa wachukulie, naombe wachukulie Bwana, naombe wasamehe Bwana, naombe katika jina la Yesu dhambi zao zisikumbukwe tena katika jina la Yesu Kristo. Kata zile kamba ambazo zimeunganisha na ulimwengu wa mapepo, ulimwengu wa shetani, ulimwengu wa kushindwa. Wasikie wako huru leo, wasikie wamesamehewa, ndiyo uhakika wokovu ndani yao, wasikie ndani ya mioyo yao, wanashuhudiwa na Roho wako kwamba amewasamehe, kwamba amewatakasa, kwamba amewafungua, kwamba amesamehe dhambi zao zote na wanakuwa wana wako. Furaha ya wokovu ingie ndani yao, waanze kufurahia maana amewasamehe, waanze kufurahia maana wanakuwa wana wako, na mbingu ziwakubalie Bwana. Majina yao Bwana yaandikwe upya katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo. Acha wawe na adrese kwako, ili utakaposema wao wamesikia. Zibua masikio ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo, waanze kusikia sauti yako ndani ya maisha yao. Naombea msamaha, naombea kutakasika kwa damu ya mwanakondoo, watakasike Bwana kwa jina Yesu Kristo. Maisha ambayo shetani amechezea sasa, naiombea iwe imejaa nguvu zako, iwe imejaa Roho wako. Fanya mioyo yao kwa maskani ya Roho wako. Kaa ndani yao Bwana, tembea ndani yao, dumu ndani yao, wasikie moto wako unaanza kuwaka ndani ya maisha yao. Naombea Bwana, kila mmoja apate kibali machoni pako, aitwe mwana wako, aitwe mpendo wako, aitwe rafiki yako, aitwe mtumishi wako, kwa jina Yesu Kristo, uwakamilishie wokovu ndani ya mioyo yao, wakishuhudiwa na Roho wako na dhamiri safi kwamba tayari umewasamehe na unakubali maisha yao kuongozwa na Roho wako. Tunacho kwa mikono yako neema yetu tunaiomba kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Amen. Tutawauliza tu
Turababaza gusa
na kujua kwamba ikiwa katikati yetu sisi ambao tunasimama hapa kuna wale ambao wabatizwa katika maji mengi,
yuko hagati muri mwe hari abatarabatizwa mu mazi menshi,
wanainua mkono hivi ili tupate kuwasaidia kwa mashauri.
Bazamura ikiganza kugira ngo bahabwe ubujyanama.
Inua mkono, asante. Kuna yule mama, kama na wewe amebatizwa katika maji mengi,
Niba utarabatizwa mu mazi menshi, Zamura ikiganza.
inua mkono, inua mkono na ukuje hapa, ukuje hapa, tutakutana na wainjilisti hapa wakupatie mashauri na baadaye utarudi tena katika mkutano, twende kuomba pamoja.
Hanyuma utambike hariya. Uvugane n'abavuga Baraguha ubujyanama.
Tafadhali sana, kwa kugomboa muda tungebakia pale. Kila mara nakwambia kutubu ni kitu kimoja, lakini kupata nguvu za Mungu ni kitu kingine.
Tugume aho turi. Tugume aho turi.
Unaweza kutubu saa hii hapa na magharibi utaanguka mwile ile zambi.
Bishoboka ko wihana Ariko guhabwa imbaraga ni ikindi.
Sawa ndani yako mungali wazi, mungali tupu, hamu ya kwa kitu.
Kuko muri we haba harimo vide.
Na uwezi kusimama mbele ya majaribu kama Roho wa Mungu haiko ndani yako.
Ntabwo wabasha gushobora icyaha nta mwuka w'Imana uri muri wowe.
Wengi wanawaza tu wanafanyaka kama ni kawaida tu, ni mchezo tu. Hapana, Hapana kabisa.
Ntabwo ari imikino. Oya, si imikino.
Penda Mungu na umpende na nguvu zake.
Kunda Imana n'imbaraga zayo.
Biblia ndio anasema takieni Mungu na nguvu zake.
Shaka Imana n'imbaraga zayo.
Tukijaa nguvu za Mungu, ile yenyewe ulikuwa unaona ni faida, utaona kama ni bure na haiwezi kutosha tena katika mapenzi ya Mungu.
Ibi ntabwo bihagije.
Ndio maana mubakie pale na sote kanisa tusimame, tuombe mjazo wa Roho Mtakatifu.
Niyo mpamvu mugomba kugumaho. Torero tugahaguruka twese Tugasaba kuzuzwa umwuka wawe.
Tusimame, tusimame, tusimame. Bila nguvu za Mungu kwa Mkristo wa kawaida, na shetani atakuonea kila mara.
Z'Imana. Satani azajya agutwaza igitugu.
Ndio utaona mtu anaanguka leo, anatubu, kesho tena anaanguka, anatubu, anaanguka, inakuwa sawa vile mchezo tu, anakuwa sawa vile mgonjwa mwenye ugonjwa wa kifafa.
Akihana akihana akagwa. Ukagira ngo arwaye igicuri.
Lakini Mungu akusaidie Hivi ulitubu na utubu kweli, na udumu katika mapenzi ya Mungu.
Imana igufashe. Niba wihannye, wihane by'ukuri, Kandi ugume mu bushake bw'Imana.
Roho wa Mungu akikusaidia kuvishinda vita vya giza.
Umwuka w'Imana agufashe gutsinda imbaraga z'umwijima.
Tuomba. Kama waimbaji wetu wawe tayari, watatupeleka katika nyimbo, tuimbe wimbo ambao mnajua, watu wote wanajua, na tuungane sote na ule wimbo ili tuimbe shabani moja tu, tuandae mioyo kwa maombi ambayo tunataka kuomba kwamba Bwana atujaze roho wake.
Baririmbyi baturirimbira indirimbo duhuriyeho twese itwinjiza mu mwanya wo gusenga.
Na wewe mwenyewe uko hapa, Wewe mwenyewe uko hapa, sema hivi:
Nawe uri hano uvuga gutya:
Mungu ulishanisaidia, nilishatengeneza maisha yangu.
Mana wamfashije, Natunganyije.
Na unajua kila mara naangukaka angukaka, Sema ile.
Kandi uzi ko ngwa buri mwanya.
Mara hii sipendi tena nirudie kuanguka.
Sinshaka kongera kugwa.
Sasa kwa uwezo wangu, kwa nguvu zangu sitaweza.
Kuri njye sinzabishobora.
Mungu nami unijaze roho wako, nitoke hapa na kuwa mtu mwingine, nitoke hapa ile tamaa ya dhambi itoke ndani yangu, na roho wako sasa ndio apate nafasi ya kuniongoza maisha yangu yote.
Unyuzuze umwuka wawe. Mve hano nabaye undi muntu. Imve hano irari ry'ibyaha ryamvuyemo. Nsigarana umwanya wo kuyoborwa nawe.
Nataka kusema sikilia maisha yako huruma, maisha ya kutubu, kuanguka, kutubu, kuanguka haiko ndo maisha.
Umva ubuzima bwawe. Kwihana, kubyuka, kugwa, kwihana, kugwa, oya.
Na uombe Mungu akusaidia kujaze roho leo. Mpaka sasa Mungu angali anajaza watu roho,
Kandi Imana iracyuzuza abantu umwuka wawe.
wale ambao wako na hamu, wale ambao wanataka wajazwe, wanajazwaka.
Abantu bafite inyota, Abantu babishaka baruzuzwa.
Usifanye kama kawaida, na usifanye kama vile wanakusumbua, wanakusukuma nini kuomba.
Ntubifate nk'ibisanzwe.
Hapana, taka na wewe uonje Mungu.
Ntibibe nk'aho abantu bari kukugora. Shaka kusogongera nawe.
Amen.
Amen.
Karibu kwa wimbo, karibu kwa wimbo.
Imba uombe upate baraka, imba uombe
Karibu.
Hata wainjilisti tunaweza waalika wainjilisti wanaweza kushuka pia kuombea watu Roho Mtakatifu.
upate baraka. Imba kwa Bwana, haleluya.
Wainjilisti, wainjilisti karibu.
Haleluya Baba, imba uombe upate baraka, imba uombe upate baraka.
Imba uombe upate baraka. Imba uombe
Baba mbinguni.
Haleluya, imba uombe upate baraka, imba uombe upate baraka.
Uombe upate baraka.
Haleluya, haleluya, imba uombe upate baraka, imba uombe upate baraka.
Imba uombe upate
Piga mikono kwa Bwana, piga mikono kwa Bwana. Haleluya, haya, imba uombe upate baraka, imba uombe upate baraka, uombe upate baraka. Haleluya, haleluya, imba uombe upate baraka, imba uombe upate baraka.
Imba uombe upate baraka. Imba uombe upate
Haleluya, imba uombe upate baraka, imba uombe upate baraka.
Imba uombe upate baraka. Imba uombe upate
Haya, imba uombe upate baraka, imba uombe upate baraka. Haya, Upate baraka. Haleluya. Baba, mama, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Upate baraka. Ai, baba, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Haleluya, baraka. Haleluya. Baba, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Baba, upate baraka. Kanisa, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka.
Upate baraka.
Imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Uombe upate baraka. Haleluya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Haleluya, Baba yangu. Haleluya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Haya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Haya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Upate baraka. Haya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka.
Kazi yako
Upate baraka.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Haleluya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Haya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka.
Wabatizwe katika Roho,
Upate baraka. Imba uombe upate
Upate baraka.
Haya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka.
Na ungali unatenda sawasawa na mapenzi yako.
Haya, imba uombe upate baraka. Imba uombe. Haleluya. Haya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka.
Abadilishe.
Haleluya. Haya, haya, uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Haleluya. Apate baraka za Bwana Yesu. Haya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka.
Jaza mkutano,
Haleluya, Baba, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka. Haleluya. Haya, kwani Baba yangu, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka.
Yako Baba, timiza ahadi yako hapa, timiza neno lako hapa,
Haya, imba uombe upate baraka. Imba uombe upate baraka.
Baraka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana jaza, Roho Bwana shuka, jaza mkutano, jaza wanaume, jaza wanawake.
Haleluya, imba upate baraka. Imba upate baraka. Haleluya, haleluya.
Roho wema, Roho upendo, Roho upendo, Roho
Upate baraka. Upate baraka.
Roho Bwana jaza mkutano, Roho Bwana jaza mkutano, kila mmoja apokee nguvu, apokee nguvu, nguvu kutoka kwako Baba, zishuke, uvumi, uvumi wa Roho Mtakatifu ushuke, uvumi uje, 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 uvumi wa Roho Mtakatifu, uvumi wa Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa hapo wakati kama ilivyokuwa hapo wakati wa Pentekoste, ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto, Roho Mtakatifu, ndimi za moto, Roho Mtakatifu, zimwagike moto, moto, Roho, moto, Roho, moto, Roho, moto, Roho. Baba, fanya kazi.
Apokee,
Baba, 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 jaza, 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 jaza.
Uwezo wako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji nguvu zako.
Roho, Roho tumika, Roho gusa, Roho ingia, Roho ingia, Roho ingia, Roho tawala, Roho tenda, tenda matendo makuu, matendo ya uweza, matendo ya uweza, matendo ya uweza, matendo makuu yaonekane Baba.
Viongoze maisha yetu.
Baba, jidhihirishe kupitia Roho wako Mtakatifu. Baba, jionyeshe kupitia Roho wako Mtakatifu. Atumike Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli.
Tutashika maagizo yako.
Baba jaza, Baba jaza,
Tutabadilisha maisha, tutatembea katika ujasiri,
Uwezo wa kuonekana hapa. Nguvu za
Uwezo
Roho Bwana njoo, Roho Bwana njoo, shuka Roho Bwana, shuka Roho Bwana, shuka Roho Bwana.
Roho ashuke, atuoneshe uzuri wako.
Wako jaza wote kila mmoja anayeguswa na Roho wako, tumika ndani yako, hadi Roho ametumika ndani yako, watoke hapa kila mmoja, Roho ametumika, Roho akiwa ametenda kazi.
Roho ashuke,
Hii ni haja kubwa. Uamsho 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 uamsho
Roho atawale maisha yetu, aongoze hatua za aongoze Ukristo wetu, atupe vipawa na karama, tufanye kazi kwa kanisa lako, tutumike vilivyo kwa kanisa lako, tufanye kazi katika huduma yako. Acha Bwana ushushe
Roho Roho
hapa, neema yako ishuke katika kikao hiki, nguvu zako zitumike hapa.
Roho tumika,
Acha tufanikiwe, acha tufurike, acha tujawe, acha Bwana tufanikiwe.
Tenda makuu, tenda maajabu, uwezo wako onekana. Roho Bwana tumika,
Roho aongoze Ukristo wetu.
Roho Bwana
Atupe vipawa na karama, tujue kufanya kazi yako kwa kweli, kwa bidii na kwa nguvu.
Bwana
Mungu wa milele.
Baba, jaza
Roho yako ndio mwalimu, Roho wako ndio mwalimu, Roho wako asaidie
ishara zionekane, Mahali tumeshindwa,
Tembea Roho Bwana.
Uweza wako Bwana, matendo ya uweza yaonekane, matendo ya uweza uonekane, matendo ya uweza matendo ya uweza wako, nguvu zako zionekane, maajabu yako yafanyike, uweza wako uonekane, watu wako Baba wapokee kitu kipya katika mkutano.
Roho anatutia nguvu. Tunachoka, Bwana, ni wa maana kwetu. Roho wako ni wa maana Roho wako ni wa maana kwetu. Huduma yetu Ndio maana Abadilishe Bwana udhaifu wetu
Onekana ndani ya maisha yake, ondoa ukame ndani yake, ondoa ukame ndani yake.
Tawala mkutano, tumika mkutano. Ni wakati wako sasa Mungu, sio wakati ya mwanadamu. Wewe utumike Baba, wewe utumike Baba, ni wakati wako sasa Baba. Tunakusihi Baba,
Abadilishe hali yetu ya woga, Abadilishe hali yetu Bwana
wakati wako onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, matendo makubwa, matendo ya uwezo, matendo ya uwezo, matendo ya uwezo katika jina la Yesu.
Kweli Kutembea sawa na mapenzi yako.
Tembea Bwana, tembea Bwana, onekana hapa Bwana, ukigusa mioyo ya watu wako na kuijaza Roho wako kwa jina la Yesu.
Ongoze akili Ongoze mawazo yetu. Atupe vipawa
Moto wa mbingu ushuke hapa, moto wa mbingu ushuke hapa, moto wa mbingu tembea hapa, moto wa mbingu uonekane hapa, moto wa mbingu ukae ndani ya maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Za maono mema Roho ashuke. Roho atawale. Roho
Uwezo wako Bwana uonekane daima katika mioyo ya watu wako. Uwepo wako Bwana udhihirishe hapa, Roho wako onekane akijifunua na kuwajaza furaha ya mbingu katika jina la Yesu wapokee, katika jina la Yesu wapokee, katika jina la Yesu wapokee, katika jina la Yesu wajazwe, katika jina la Yesu wakutane na uwezo wako, wakutane na Roho wako katika jina la Yesu. Woga uondoke katika mioyo yao, furaha ya wokovu itiririke, furaha ya wokovu ikamilishwe ndani ya mioyo yao Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu umujaze Bwana, ondoa ukame, ondoa ukame, ondoa ukame, ondoa kiu ya dhambi. Roho wako ndio atawale, Roho apate nafasi wake, Roho adhibiti maisha yake yote, aongoze aongoze aongoze
Roho apate nafasi. Atawale kanisa. Atawale wa baba. Atawale wa mama. Atawale vijana, atawale wazee, waote kuota ndoto, waote ndoto, vijana Bwana waone maono, mabinti yetu watabiri. Bwana, fanya kitu kwetu, badilisha muonekano wetu, badilisha tabia zetu, badilisha hali yetu.
Tembea Bwana,
Roho ashuke atubadilishie muonekano kwa jina la Yesu.
Kwa jioni ya leo Bwana, asante maana umetusikia na unaanza kuwajaza Roho wako Mtakatifu ambaye ni kiongozi ambaye atawasaidia kwa washindi katika maisha yao yote. Tunakushukuru maana umetusikia na utayafanya kwa jina la Yesu Bwana.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ya haleluya.
Amen.
Pokeeni roho ya Bwana
Mwakire umwuka w'Imana,
mkajazwe tele.
Mwuzuzwe rwose.
Ya haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ya Tunaamini Mungu wetu ni pamoja nasi.
Twizeye Imana ko iri kumwe natwe.
Na yale tuombayo
Kandi ibyo dusaba,
Mungu anaitujibu.
Imana iradusubiza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuombea wenye mahitaji,
Tugiye gusengera ibyifuzo,
wagonjwa.
Abarwayi.
Ninataka sema hivi,
Shaka kuvuga gutya,
mbele ya kusimama kwako,
mbere y'uko uhaguruka,
amini
izere
kama yale unahitaji kwa Mungu utaipata,
yuko icyo ushaka ku Mana ukibona, Ni ibyawe.
ni yako. Simama kwa imani isiyo na shaka.
Haguruka wizeye udashidikanya.